The playlist.
Imepita almost miaka 20 toka hizi ngoma zimetoka, na leo nimekuambia niko na the living legend Soggy Doggy Anter. Inakuwaje Chief Rumanyika?
Inakuwa poa, mambo vipi?
Safi kizazi.
Kizazi zaidi.
Karibu sana.
Shukran sana.
Oh yes, Nakutesa ndo ngoma ambayo kwa mara ya kwanza humu ndani tunamsikia Dogo Amidu ambaye sasa hivi watu wanamfahamu kama Nyandu Tozi.
Yeah.
Hiyo ni way back.
B.O.B. Yeah.
Inakukumbusha nini kwanza?
Inanikumbusha Dogo Amidu akiwa ni mdogo na akiwa anatamani kutoka, na mimi nikiwa na miliki Hotpot Family, nikawa namchukua sana, tunakuwa naye sana, hata verse yake humu ndani anasema Hotpot tushapagawa. Hakusema, maana kipindi hicho alivyotoka Hotpot ndiye akaenda Daskendo ambayo ilikuwa ni ya Dudu Baya. Na mimi na Dudu Baya tulikuwa ni washikaji sana sana sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni kama naishi na Dudu Baya. Kwa hiyo yeah.
Ulikuwa unakaa na Dudu Baya, si ndio? Na Duli pia.
Hapa Sinza Mapambano. So ilikuwa yani kadogo Amidu ilikuwa ni poa, kaona kana fight, kana tamani kutoka, kalikuwa na hasira ya muziki na vitu kama hivyo. Siku hizi tukikutana hata zile shikamoo hazipo tena.
Kwa nini?
Ah, sikawa mkubwa naye bwana.
Amesogea eh?
Kawa mkubwa, tukikaa tunaonekana umri sawa. Yeah.
Lakini heshima ya kama bro, kama mtu wa kwanza kumweka kwenye ramani bado ipo.
Ah, ipo sana, ipo sana. Kiukweli mimi nikiona shida hata ya buku, mtu wa kwanza kumpigiwa ni Amidu.
Amidu.
Yeah.
Na anasota.
Na yeye kabisa kabisa.
Oh yeah.
Kabisa.
Wewe ni mtu ambaye ulimwamini sana Dogo Amidu na kumweka kwenye ramani, na sio Dogo Amidu tu, hata Suma G ni mtu ambaye wewe ndio umemweka kwenye, yani like kuweza wako wengi sana, lakini hawa ndo ambao tunawafahamu sana.
Wako wengi sana. Ndio.
Na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ulianza hii game ukiwa na umri mdogo sana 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 sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Soggy, kabla ya Bongo Flava kuwa kubwa kivile ile katikati pale miaka 90 na nini, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unafanya hiyo game wakati wako kina Sugu wachache sana na nini, kabla hata wasanii wengi kipindi hicho hawajatoa album, wewe tayari una albums na umeshafahamika na umeshafanya kazi studio nyingi sana, umeshafanya FM Studios, umeshafanya MJ Records, Bongo Records, ilikuwa Soundcrafters na wengine wengi sana.
Songcrafters, Don Bosco.
Ilikuwa vipi Soggy kuanza kufanya mziki ukiwa na umri mdogo sana?
Shukran kwanza ni kwa marehemu dada yangu ambaye yeye kiukweli alikuwa ananiletea kanda za watu. Unajua ukimsikia mtu anasema Soggy Doggy unaweza akili ukaipeleka kwa Snoop Dogg. Lakini mimi sikuwahi kuwa mshabiki wa Snoop Dogg hapo zamani.
Oh yeah?
Na kwa sababu miaka yetu, kwa sababu mimi mwaka 92 tayari naimba. Na mwaka 93 nilirekodi. So mwaka 92 ambao nilikuwa naimba hakukuwa kuna FM radio station Tanzania hii zaidi ya RTD ambayo ilikuwa ni AM.
AM, yeah.
So mimi nilikuwa sijui kama mziki naofanya kuna Tambwe naye anafanya, labda kuna mtu mwingine. Yani nilikuwa nahisi kwamba labda nimegundua kitu changu mimi mwenyewe.
Yeah.
So sisi yangu katika ule utaratibu wa kuniletea kanda kanda za wasanii wengine wa nje, siku hiyo bwana akaniletea kanda ya Saleh Jabri. Sema huyu jamaa gani huyu, mbona kaniwahi kurekodi, mbona anafanya kitu kama cha kwangu huyu? Kumbe mimi nilikuwa najua ni mziki wangu, kumbe kuna watu wengine wanafanya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaanza kudata, lakini yeye hakunishtua.
Hiyo uko wapi hiyo?
Karakata uwanja wa ndege mtaani kwa mamangu, sio? Lakini hakunishtua sana kwa sababu nilihisi kwamba yeye amemkopi Vanilla Ice, anafanya kurekebisha tu maneno, anaimba kwa Kiswahili, lakini mimi nilikuwa naandika zangu. So baada ya hapo nikaenda form 1. Kwenda form 1 ndio nikagundua du, kumbe hiki kitu sifanyi mwenyewe, kwa sababu nilienda Kinondoni Muslim ambapo nilijikuta niko darasa moja na Bidok Pozo akina Draze, Diamond Mob walikuwa ni mapacha wale, tuko wote darasa moja, Kiadaman na watu wengine.
Oh yeah. Yeah.
So si ilikuwa ikifika mapumziko tunafanya mashindano ya kuchana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo kiukweli ndio nikagundua kumbe huwa kuna Kwanza Unit pia kuna Diplomats, kwa sababu nikaanza kwenda kwenye matamasha, ma beach parties na nini, na huko ndio kiukweli nyota ilipowaka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mafanikio yangu watu japokuwa huwa hawajui sana, lakini Boni Luv alisababisha. So yeah, yani alinipa nafasi moja tu kutokea kwenye jukwaa, na hiyo nafasi ndio ilimfanya Misanya Bingi anichukue anipeleke studio, alipia 10,000 kwa Master J.
Boni aliplay part kubwa. Kipindi hiyo kurekodi ni 10,000.
Japokuwa nilisha rekodi kwenye container, nilisha rekodi kwingine, lakini nilipata nafasi ya kwenda kurekodi kwenye studio nzuri kwa Master J baada ya mimi kuwa nimeperform katika beach party ambao Boni Luv alikuwa anapiga, na walikuwa wameitwa sijui Bantu nini huko, si tukasikia ni Bantu Pound tumeitwa.
Kwenye container hapo.
Kwa hiyo tukavamia jukwaa, mimi nikaanza kuchana hapo hapo. Na unajua zamani miaka hiyo, yani kama sasa hivi unaweza kuwa umeandaa party alafu atokee mtu msanii, let's say like Joh Makini. Akitokea kama surprise akishika mic, watu hawatataka DJ apige tena muziki, watataka Joh Makini afanye nini?
Aperform pale.
Aendelee kuperform tu. Lakini miaka hiyo DJ akizima muziki tu, tena miaka hiyo bolingo ndiye na nani ndio inakubalika, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kama bolingo inakubalika, ilikuwa DJ yani aache kupiga bolingo, amuite Soggy aimbe, chupa zingeweza kupigwa pale. Yani tulikuwa tutakiwi kabisa kuperform. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, mimi nikapata hiyo nafasi siku hiyo, tukaperform, watu wakakubali sana. Baada ya watu kuwa wamekubali sana, ndio Misanya Bingi kumbe naye yupo, ndio safari ilipo anzia.
Vitu vikaja vikatokea hapo na nini. Kuingia sasa Bongo Records kwenda FM Studio, Soundcrafters na nini, ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu wakati pia uko Bongo Records haukuwa tu msanii, pia ulikuwa ni producer. Kwanza kupenya Bongo Records ilikuwaje? Na ulivyokuwa pale Bongo Records kama producer, kuna mikono migani ambayo uliitengeneza? Hits gani ambazo uliwahi kuzifanya, I mean way back?
Aha. Kwanza kwenda Bongo Records ilikuwa ni kama si mpango rasmi. Yaani si kwamba labda Majani eti sijui amenitafuta na nini. No, ilitokea tu. Mimi nilikuwa na rekodi chini ya FM Studios ambao Felician Muta yule mzee wa FM Studios, nikamwomba mimi hajawahi kunirekodi hata wimbo mmoja.
Mika Mwamba. Lakini alikuwa pia FM sio?
Kabla yeye hajawa FM, mimi ndio nilikuwa FM.
Way back man.
Kulikuwa kuna mkongomani mmoja alikuwa anaitwa nani Mudunga jina la mwisho. Yule jamaa ndiye alinichukua. Yani mimi nilikuwa chini ya Muta. So Muta studio yake pia ilikuwa iko Mnazi Mmoja, kuna gorofa moja pale Mnazi Mmoja. Ndio FM ilipoanzia. Na watu wa mwanzo kurekodi ilikuwa ni mimi pamoja na FM Academia.
Oh yeah.
Kwa sababu si ndio tulikuwa tuko chini ya yule mzee.
Oh yeah.
Na baada ya kuwa nimemaliza naye mkataba yule mzee, na tangatanga na njia bado sijui wapi pa kutokea, ndio akanichukua P-Funk.
Mzee.
Mzee, shauri ingekuwa hapa mzee, ingekuwa poa mzee.
Mzee. Tupige ngoma mzee na biti zako.
Yeah. Kwa hiyo nikaingia Bongo Records na chini ya mzee Muta ilikuwa ni album ya Bantu Pound ya kwanza na album yangu mimi ya kwanza yenye Bongo New York, ambayo kulikuwa kuna ngoma ngoma kadhaa tu zipo, niweza kufanya featuring na mzee marehemu Remmy Ongala. Remmy Ongala bwana, hadi kufanya naye featuring ilinilazimu niweze kumnunulia mizinga miwili ya konyagi.
Eh bana. Ndo akapita mule ndani.
Siku ya kwanza, yani zinga la kwanza siku hiyo nilivyoenda kumfuata kuomba kuongea naye nyumbani kwake, akanitoa nje, akaniambia kulikuwa kuna bendi napiga mazoezi, bendi yake Super Matimila pembeni tu, akaniambia bwana, twenzetu tukakae pale.
Oh yeah.
Wenzake hawezi ongea na huyu mzee kama huna hata kinywaji cha kumnunulia. Kwa hiyo ikabidi mimi nilikuwa bado mwanafunzi afu bwana mdogo tu, nikaingia mfukoni kweli nikanunua lile nyagi. Kununua, mzee akaniambia sasa nakusikiliza, unataka nini? Nikamwambia bwana, mimi naomba turudie ile kifo kifo. Kweli hemu imba hapa nikusikie. Nikaanza kuteremka mashairi. Yule mzee akaniambia studio lini? Nikamwambia wiki ijayo. Poa, utanifuata. Siku nimeenda kumfuata akawasha, alikuwa na kigari kidogo hivi nyuma kimeandikwa baba, baba yako analo. Kama yani kama nataka kuwa kama bitu cha kizamani hivi. Akaniambia sasa mimi naenda vipi kurekodi sijanywa kitu. Kabeba na mgita wake yule mzee, ukimwangalia usoni tu kwanza alikuwa anatisha unajua. Achana na nyimbo. Sura tu ya mzee Remmy Ongala. Yaani unajiuliza hata yule mzungu ilikuwaje kumkamata yule mzee. Sasa nikamnunulia tena zinga lingine. Twenzetu kufika studio, yani ndio nilichoanza kujifunza. Ah, kumbe mziki wetu gitari inaweza likapigwa tu. Kwa sababu alifika pale akaanza kakuta ameshatengenezwa beat, lakini akaanza kupiga yeye mwenyewe. Kapiga sana magitaa gitaa gitaa. Baada hapo tukarekodi. Lakini pia kulikuwa kuna Unique Sisters kwa mara ya kwanza. Wimbo wa Duli Bijou ndio ulitokea katika hiyo album. Tulirekodi wimbo na Unique Sisters unaitwa I Love You Too. Ni mimi na wewe tu, nikisema love you sema love you too.
Yeah. Yes.
Yes, kulikuwa kuna wimbo ulikuwa unaitwa Sauti ya Ghetto, ilikuwa ni mimi, Bidok Post pamoja na Josi Mtambo.
Sauti ya Ghetto.
Josi mimi namkubali miaka mingi.
Hiyo ni way back, yeah.
Yeah, kwa hiyo nilirekodi nao pia. Kulikuwa kuna wimbo mwingine na Mr. Post, kumbuki, ulikuwa unaitwa Clap Your Hands, ambao kama ingetoa leo hiyo tungesema tumemwiga Busta Rhymes.
Clap your hands.
Tena Mr. Paul nakumbuka alichukua kiitikio ambacho alikuwa anaimba watoto wadogo. Aliimba sijui if you're happy and you know and you really want to show, if you're happy and you know it, clap your hands. Kwa kwa kwa. Ilikuwa poa sana ni kiukweli. Na watu wengine wengi. Sumaji alipata featuring kwa mara ya kwanza. Alikuwa hajai rekodi sehemu yote, lakini alisikika kupitia albamu hiyo yangu ya kwanza binafsi ambayo inaitwa Bongo New York. Kwa hiyo ilikuwa ina mahistoria mengi sana.
Mule ndani na nini? Oh yeah.
Lakini baada hapo ndio kwa Majani. Kwa Majani ndio kumeua kabisa.
Sasa kwa Majani, ile kutokea kama producer, nini tena kilikuja? Kwa sababu mwanzo Soggy ulikuwa ume stand out kama msanii, yeah? Lakini kuna mikono unajua uliwahi kuifanya Bongo Records na kuna hits zingine kibao tu.
Yeah.
Nini kilitokea mpaka Soggy akaanza kuhusika kwenye production?
Nilikuwa nafanya kazi ya kuajiriwa ya redio. So wakati nataka kuhama hicho kituo kwenda kituo kingine, ikaonekana kwamba na mkataba wa miaka 5 na kile kituo nilichokuwa nataka kuhama. Japokuwa hakukuwa na huo mkataba. So yule mtu ambaye alikuwa anataka kunichukua akaniambia, bwana, isiwe shida, kama hutaki kurudi kule, kwa nini usiamue kukomaa tu na mziki wako kwanza? Kwa hiyo akanichukua mimi akanipeleka kwa Majani. Kwa hiyo kufika kwa Majani, Majani akaniambia pamoja na kuimba, lakini mimi natamani nikufundishe, maana unaonekana una test ya mziki tofauti. Kama watu wanasikiliza ngoma zangu nyingi zina beats za raga. Yani ndio mapenzi yangu yako huko.
Yeah.
Nasikiza sana hip hop, ni mtu wa hip hop sana. Lakini mimi natamani nione watu yani kama Busta Rhymes anatembea kwenye beat la raga na naliharibia kinoma noma. Kwa sababu pia zilikuwa ngoma zangu natamani ziwe za kuchezeka. Kwa hiyo kupitia yale mabiti yangu ya raga pale kwa Majani akawa anaongeza kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo akitokea mtu kama ni wa raga raga, Majani ananiamini. Nasema Soggy, hebu anza naye. Kuna wengine mfano kama Mumebwege ya Bushoke. Kiangalia kama ni raga ambayo ina tempo ya juu, kwamba Soggy anza naye, afu mtu anakuja anaanza mama, yani naona kama anazingua, lakini ngoja nijaribu, na mwisho wa siku goma likahit.
Juu.
Kwa hiyo ni kama Majani tu alitamani anifundishe, na kiukweli baada ya kuondoka Bongo Records, mimi siku hizi hata nikienda studio sitaki kupiga chochote, kwa sababu yani naona ya nini, inanisaidia nini?
Kwa nini?
Wala sijawahi kumiliki sijui keyboard nyumbani kwangu, sijui gitaa. Yani nilikuwa nafanya kwa sababu ya Majani, na nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa niko pale Bongo Records, nisimwangushe, anatamani nijue.
Yeah.
Lakini na I hope kama ningekuwa bado niko kwa Majani miaka hii yote, basi leo mimi ningekuwa ni mkali sana.
Ukiachana na Mume Bwege ya Bushoke, kuna ngoma gani zingine ambazo mkono wa Soggy ulihusika?
Story ya kwangu mwenyewe. Mi sina dem kama unavyoniona mpenzi.
Jamaa alikuwa anaitwa B-Boy, eh?
B-boy, yeah.
Yeah.
Yule alikuja kama underground kabisa. So saa nyingine Majani anaona da udogo shida yake sikurekodiwa Bongo Records. So gifanya naye. Kwa hiyo mwisho wa siku Majani anakuja kumalizia.
Yeah.
Mikasi ya Mangwea, Shigatagwane ya Mangwea, kula Darubini Kali ya Fandesele. Ziko nyingi. Saa nyingine inabidi yani naanza kufikiria ni ipi.
Oh yeah.
Lakini licha ya hivyo kuna nyingi ambazo pia nimeandika. Karibu nyimbo zote za Datas, nyimbo zote za ZB,
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
baadhi ya nyimbo za Sumaji, lakini japokuwa yeye tulikuwa tukifundishana. Ina maana ilikuwa ni lazima tukae tuandike wote. Ilikuwa ni lazima tukae tuandike wote, na bahati niseme sijaiandikiwa.
Oh yeah.
Japokuwa juzi tu ndio imetokea, Nikimbishi akasema bwana bro, mimi natamani urekodi ngoma ambayo imeandikwa na Niki. Kwa hiyo Niki sikio mimi nimelala nimeamka nikakuta kanitumia lyrics verse 3 pamoja na voice note niimbe kama yeye.
Aka
Kwa hiyo nahisi nitairekodi ile ngoma kwa heshima yake.
utaifanyia kazi hiyo.
Sijaandikiwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni ngoma ya kwanza kuandika.
Kizazi sana. So yes, boys and girls, ladies and gentlemen, niko na the living legend kwenye game ya Bongo Flava, Soggy Doggy Anter. Back again, Soggy Doggy Anter, boys and girls, ladies and gentlemen, kwenye show la Kibabe the Playlist. Tuna mastori mengine kibao. Soggy, ukiachana na ngoma ambayo ulifanya na Remmy Ongala, kuna ngoma ambayo ulirudia ya Asu, yeah?
Yeah. Yes.
Na kipindi kile kila mtu alikuwa na mtazamo wake wakati ile ngoma imetoka, kwa sababu ile ilikuwa ni ngoma ya taarab, then ukaja ukaifanya wewe kwenye hip hop, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilipatikana kwenye album yako.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu hicho wamekuja kukifanya Nandy na Aslay miaka ya hivi karibuni, wamerudia ile Subarheri, ya. Na kipindi kile kulikuwa kuna comment, wengine wanaona kama Soggy amechukua mziki wa taarab alafu ameutransform kwenye hip hop, kama kwa namna fulani hivi amezingua.
Ndio.
Lakini hicho kitu amekuja amekifanya tena hivi karibuni Aslay na Nandy. Zile comment kipindi kile ulichukuliaje?
Kwanza nachoshukuru ni kwamba sikupata comments mbaya kipindi kile. Kwa sababu kwanza watu walikuwa wanahisi haiwezi katokea. Yani Haiwezi katokea kuchanganya mziki. Na bahati nzuri ama mbaya, japo nafanya hip hop, mimi napenda kila aina ya mziki. Yaani mimi ni chizi mziki. Leo hii mimi ukiniwekea singeli sawa, ukiweka taarab sawa, weka chochote unachojua mimi kwangu mimi ni sawa. Na haikuwa kazi rahisi. Mimi sikujua hata kama producer alikuwa ni Master J. Heshima kwake sana huyu mtu. Sikujua kama Master J angeweza kutengeneza taarabu ambayo akaiunga na hip hop.
Na hip hop.
Kwa mimi nilienda tu nikamwambia J, kuna wimbo wa Asu Abdu Misambano, mimi nataka kupita nao. Akaniambia bwana, bonge moja idea. Tunafanya nini? Akaenda akachop. Na ikawa ni ngumu kumpata Misambano. Alikuwa ni star sana unajua.
Yeah.
Kumpata Misambano kumweka katika wimbo wangu ilikuwa ni ngumu, haikuwa kazi rahisi. Lakini Misambano mwisho wa siku aliishia tu kunipa go ahead ya kutumia wimbo wake, lakini hakutokea studio. Kwa zile sauti hadi za Misambano ni sauti ambazo Master J alitoa kwenye kanda na kutengeneza kuwa vile. Na unajua kwa kipindi kile ulikuwa huwezi kupata shows ambazo wanajaa vijana. Kwa mfano nilienda Ngara. Mimi ni msanii wa kwanza kabisa kwenda kufanya show Ngara. Watu walikuwa hawaendi. So siku hiyo nimefika, naingia kwenye ukumbi nakuta yani ukumbi kama ni wa sinema hivi. Alafu wako hadi wazee, yani mtu na mkewe wameingia kwenye show. Sasa wala tunaenda kuwaimbia nini? Kwa hiyo kati ya ngoma ambazo zilisababisha wale wazee walioingia wanielewe ilikuwa ni Yasu. Kwa sababu tayari wanaijua na tayari haijakaa ni kiugumu gumu. Tunaongea, naimba Misambano hivyo. Yaani nilijikuta hadi wale wazee wananyanyuka sasa kwenye viti wanatunza.
Oh yeah?
Lakini wakati napiga ngoma nyingine zote walikuwa kama wamekausha. Kwa hiyo kimuziki pia lazima uwe na ngoma ambayo hata mama Ngaiza akikaa akisikiliza anasema kweli hapa mwanangu amefanya. Lakini kileta zile oh mimi hip hop, mimi hip hop. Kuna time unaweza ukala hip hop sasa.
We ni mmoja kati ya watu ambao sio tu msanii kama nilivyosema mwanzo, ni producer, lakini pia ulishaenda kwenye utangazaji, baadaye ukarudi kwenye mziki, ukaenda tena kwenye utangazaji, umekuwa unafanya hizo mishe na sasa hivi pia unajihusisha na issue mbili tatu za media and stuff like that.
Ndio.
Solo Thang kwenye ngoma ya Mtazamo alisema yani watangazaji sasa ndo mameneja. Kipindi kile ilikuwa ina affect Bongo Flava, na sasa hivi unafikiri bado hiyo ni issue mtangazaji labda kummanage msanii?
Of course ni shida kwa sababu mimi mwenyewe, yani mfano mimi ni mwanamuziki. Kiukweli nimefanya vipindi vya vijana redio zote ambazo nimewahi kufanya kazi. Lakini mimi mtu nilikuwa sitaki ile mtu atachague ngoma yangu. Yaani kama ambavyo sipendi nikiingia baa alafu DJ wa baa yoyote apige ngoma yangu kisa kaniona, ndio jinsi ambavyo mimi nilikuwa sitamani kupiga ngoma zangu nikiwa kwenye kipindi.
Lakini we okay, sawa, nimechanganya.
Sasa inachokuja kutokea tena unakuta kwa mfano wewe bwana Omi hapo una manage Darasa. Kweli babu utatembea masaa matatu hapo hujagonga hata ngoma mbili za Darasa. Wasanii wengine lazima wajisikie vibaya. Kwa hiyo kwa kipindi kile Solo alichoimba, yani ilikuwa sasa imekuwa kama ni fashion. Yani kila redio lazima kuna DJ ama mtangazaji anamiliki wasanii wawili, watatu. Na hapo ndio muziki ulipoanza kiukweli kuanza kupoteza mvuto wake.
Hapo
So hapo hapo. Yani sasa kila yule DJ sio wadosi.
sio Wahindi tena.
Wadosi bwana tunawaonea bure tu. Wadosi kwanza walikuwa wanatupa hela, siku hizi hatuzipati. Unaona bwana? Yaani kinachokuja kutokea unakuta sasa hata dili mfano likipigwa na mtu yuko Mbeya huko. Anataka wasanii, akikupigia wewe Omi utataja wasanii wako tu. Uweze kutaja wengine. Kwa hiyo mwishoni sasa pale makundi yakaanza, watu wakaanza kugawanyika. Wasanii hawa ni wa redio ile, watangazaji wale. Wasanii hawa ni hawa. Hiyo kitu kiukweli mimi sikuwa naifurahia pia.
Oh yeah. Okay, na wewe katika sehemu yako ya kuwa kwenye utangazaji, ni uliona miayusho kwenye Bongo Flava labda haikulipi, labda unahitaji wewe kwenye utangazaji, kwenye ajira na nini, au ni nini ambacho kilikupelekea ukaenda kwenye utangazaji?
Kilichonipeleka ni kwamba wazazi wanapolipa ada, mwisho wa siku pia wanahitaji waone kitu chao kama walichokilipia wanakifanyia kazi.
Yeah.
Na too bad mimi napenda mziki sana. Lakini leo hii mimi napenda soka kuliko mziki.
Oh yeah.
Yeah, huo ndio ukweli. Lakini soka siwezi kulicheza, mziki nauweza. Na utangazaji pia, licha ya kuishi mimi nimekuwa kwenye mtaa ambao baada ya nyumba ya mamangu kuna nyumba kati ya kati ndio mzee Mikidadi Mahmud. Kwa mimi nafuatilia redio yani way back, yani najua watu wanafanya nini. Baadaye nikawa na urafiki mkubwa sana na Tajiri Yundi. Kwa moja kwa moja nikawa najikuta licha ya kuimba natamani niwe mtangazaji, na ndio chuo nilipoenda kusoma nikasoma hicho hicho. Kwa hiyo ilikuwa inafika muda na sijilaumu, kwa sababu kuna wasanii ambao sasa hivi kama mziki ukifeli naye maisha yake amefeli.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo. Lakini Sisi ndio tunashukuru Mungu kwamba Mungu alikuwezesha kufanya kazi zaidi ya 4.
Mhm.
Yaani natamani niwe na kazi 10 ili maisha yazidi kusonga.
Oh yeah. Oh yeah. Kuna issue ya watu wana mitazamo kuonekana kwamba wasanii wa zamani hawawezi kurudi kwenye game labda na kufanya vizuri kutokana na mambo yamebadilika, lakini wengi mara nyingi wanasema hawa wasanii inabidi wabadilike kwenye mambo ya style, flows, sijui mashairi na kila kitu. Wewe ni msanii, wewe ni mtu ambaye Majani alikupika kwa producer, wewe ni mtangazaji, pia wewe ni mdau wa Bongo Flava.
Ndio.
Unafikiri hizo flows kubadilika na nini ndio kunaweza kumfanya msanii akarudi na akafanya vizuri?
Mimi nakataa, mimi na mitazamo tofauti kabisa. 2015 nilikuwa katika kampeni. Mfano tu mdogo. Katika wale wasanii wote waliokuwepo kwenye kampeni, wakisema ukweli wao, alikuwepo Wakaza, alikuwepo Nikimbishi. Ni wasanii wa sasa. Kwa nini mimi nilikuwa nikipanda jukwani naondoka na kijiji chote na sitoi ngoma? Mimi nakataa. Alafu kingine ambacho haelewi, mimi kuna watu wa age yangu sasa hivi wengine wanamiliki vituo vya redio, ni mameneja wa mabenki, yani ni watu na familia zao. Wale watu bado wana test ya mziki wetu, bado na wenyewe wana muziki wao. Ni sasa mimi babangu atamsikia Diamond, anamsikia ALIKIBA, lakini babangu ukimwekea Remmy Ongala atafurahia zaidi, kwa sababu ndio kizazi chake. Yaani sio watu hao wa sasa. Kwa hiyo mimi nikitaka kufosi kuchana kama wale wanaitwa nani wale nawasikizaga OMG vile, mimi mtoto wangu mtoto wangu mimi yuko form 5.
Ile trap ile.
Yaani yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe ni shabiki wa muziki wangu, kwa sababu kakua mimi namuinspire na naona kina Jmo anakuja home, wakina Prof anakuja home. Sasa mimi nianze kuimba kama yeye kina Mwana FA, aanze kuomba kuona mimi eti naimba kama OMG.
Kina Mwana FA.
Huwezi amini ndio nitazidi kupotea kabisa nikitaka kushindana na wale. Na kitu kingine ambacho anakikosea watu wa media. Watu wa media wameendekeza sana kuzungumza like our time yao imeisha. Mimi hakuna kitu kinanikera kama hicho. We Mungu. Kwa sababu Bi Kidude hadi anafariki bado anafanya mashow Ulaya huko. Je, kuna msanii wa Bongo Flava ama hip hop ama rap mwenye umri nusu tu na Bi Kidude? Hamna. Sasa kama yule Bi Kidude hadi umri anaenda kufa alikuwa bado anaimba na anapata show hadi Ulaya. Why sisi? Mtu amekaa tu kunivika taji la mkongwe, yani mkongwe mkongwe, ule ukongwe kuonekana kwamba Soggy inabidi uachie hawa vijana. Na watu wengine tuna bahati mbaya. Mimi Mwana FA kanipita miaka kuzaliwa.
Oh yeah?
Jmo kanipita miaka kuzaliwa, Lady JD pia, Sugu, Professor J, lakini kwa sababu wengi wao nilianza kabla yao, basi mimi naonekana yani mimi ni mzee.
Yeah.
Mimi ndio maana mimi sitaki kabisa huo uzee. Kinaweza mimi na miaka mingapi bro? Mimi nakutajia 18 20. Na sehemu ambazo yani hata blingo wengine wanazopiga wa miaka hii hawanifikii hata robo. Yani mimi tozi kuliko wao.
Vyeni nini? Madude gani sijui nini?
Hivyo yani lazimisha babu usizeeke, ukizeeka shughuli imeisha.
Oh yeah.
Mimi sitaki uzee. Sasa yeah.
Vidude kwenye masikio nini? Naona vyeni vinaning'inia.
Na wanangu kwa sababu na watoto watatu, wawili ni wa kike. Yaani kikawaida tu mimi nikiwa natoka home hamna, unajua kama ni familia nyingine angeweza kuja mtoto hey, baba umevaa hereni. Mimi watoto wangu wamekuwa wakiniona hivyo. So huwa ni kawaida. So watu wa media na wenyewe wanaharibu pia kutupangia hadi beats za kunani, beats za kutumia. Unakuta msanii anaingia studio, mimi huwezi kuniambia.
Ushaambiwa hiyo?
Mimi nimekuwa producer. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni producer.
Wewe unaona hivyo? Unaiona hiyo kwamba mtu anapangiwa beat na nini?
Naziona na wasanii wengine wao wanasema, na saa nyingine mimi wanawaambia kwa sababu mimi ni na uhusiano mzuri na radio zote nchi hii. Kwa saa nyingine wanaingia kati. Jamani, mbona mnafanya hivi? Unakuta mtu anakuambia, bwana sasa hivi biti za kukimbia ndio ziko kwenye market. Ha.
Sio radio friendly. Nani?
Yani ukipiga biti hizi za taratibu hizi sijui ni nini, au mimi nimefanya featuring yangu nzuri kabisa nimeiamini na ALIKIBA. Mtu anakuambia hapa hii ngoma ilikuwa RAYVANNY kabisa. Sasa mimi RAYVANNY jamani sikumuona. Mbona tunapangiana shughuli? Basi tukipangiana shughuli tusaidiane na hizo hela za video. Tusaidiane kila kitu, tusaidiane na kwenye kulipa kodi na kila kitu. Tusaidiane kutaka kutupotosha. Na mwingine anaweza kaa anasema hivyo ili mradi akuweke katika mazingira ya kumpa chochote kitu. Hiyo mimi kitu inanikera sana.
Lakini hata wewe Soggy, game yako imekuwa ina transform sana, imekuwa ina change sana. As far as mimi nikitaka kuanza kukumbuka nyuma, ulivyokuwa una rap kwenye Nakutesa na ulivyokuwa una rap kwenye ile ngoma umeniambia na Unique Sisters ile, nikisema love love you too, by the way hizo ni ngoma sio tunasikiliza zamani sana huko ndo tunakuwa kuwa na nini.
Na nikikusikiliza kwenye Ni Story ni Soggy tofauti, na kija nikikusikiliza kwenye Kibanda cha Simu ni Soggy tofauti. Tukikuleta pale kwa Remmy Ongala pale na kwa Misambano ni Soggy tofauti. Kwa hiyo kubadilika ni kitu ambacho unakubaliana nacho, lakini hukubaliani nacho kupangiwa beat na vitu vya namna hiyo.
Kubadilika kwenye flows, rapper lazima uwe na flows. Yaani mimi uwezo kujiita rapper ambaye nikibadilisha beat tu alafu nikakuweka wewe, watu hawasijue kama ni wimbo gani.
Yeah, kwa sababu hata pia flow zako ulibadilika kuna time.
Wako marapa wengi ambao yani ngoma zao zote kila kitu na mbona ndio vile vile. So mimi kwenye flows sina tatizo napo. Mimi ninachokataa ni kile kupangiana kwamba sasa hivi mziki umebadilika, fanya hivi. Tunasahau kwamba mziki una mashabiki wengi sana na wao mashabiki wana umri tofauti tofauti. Mimi nikitaka kuleta nani style za OMG kwa mashabiki wangu ninapotea, kwa sababu mashabiki wangu mimi sio mashabiki wa OMG. Umenielewa sijui. Kwa hiyo najitahidi at least wale niliokuwa niko nao waendelee kuwa wa kwangu. Na ndio maana kiukweli, ndio maana nenda kwenye show zote kubwa ambazo watu wanajaa, afu mchukue msanii wa zamani mmoja ambaye alihit, apige ngoma moja tu. Kwanza sijui watu kummiss ama nini nini, shangwe atapigiwa kuliko wengine. Kwa sababu tu hiyo, yani watu wamechoka. Yani akitoka msanii A anafanana na msanii B na msanii C, wote hicho hicho. Huyu anaimba nakupenda, huyu nakuzimia, huyu nakuhitaji. Same content. Beats ziko hivyo hivyo. Yani kuna muda mziki ulienda South Africa. Mabiti yanapiga kama South kabisa. Muda ukatoka tena Nigeria. Sasa hivi tumeanza kwenda Marekani taratibu. Sasa hiyo testi ilikuwa ni tofauti na miaka yetu. Ungeweza kusikia huyu kaja na hip hop kama hili game, hili game. Huyu mwingine anatoka na kama ntoke vipi raga, mtu una enjoy. Yaani unasikiza vitu tofauti tofauti. Mwingine Mr. Poka apiga blues kabisa. Lakini sasa hivi no, hata ma DJ hawapati kazi. Kwa sababu DJ akiminya tu di linalofuata anaminyia pale pale. Unacheka tu.
Nakusikiliza. Niko na Soggy Doggy Anter, boys and girls, ladies and gentlemen.
The Playlist.